Tulicheza na Mkude kule, unakumbuka tulicheza na Mkude kule nani? Kagera nafikiri alikuwepo. Sikiza alitufunga. Kwa leo usimuona tumecheza na kula 2-2. Kwa hiyo Simba mchezaji yote pale anaopangwa ana uwezo wa kucheza. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na yote kakangu, wachezaji wangu nawaamini, benchi langu la ufundi naamini, na ndio kama mlivyoona hii hapa kakangu. Tuko vizuri.
Sawa, mmecheza mpira aina gani sasa leo pasi milioni?
Kama unavyoona pira.
Unakulamiwa, umeona kulamiwa mzee pasi milioni?
Asante baba, asante.
Kama kawaida unajua wenzetu hao. Alikuwa anaongea sana eti kiza tufunge sisi mara mbili. Sisi ndo Simba blaza. Simba afi mara mbili leo wameona wenyewe. Mnyama Simba kaka ni mnyama mmoja hatari sana. Amini macho yao naamini kilichotokea humu ndani. Mimi nakulamiwa wiki nzima hii kakaangu.
Pasi ngapi leo pasi milioni leo?
Leo pasi hazikuwa nyingi. Tulipiga pasi milioni 9 tu, sio nyingi, pasi milioni 9 sio nyingi kivile kaka.
Milioni 9. Leo zimeongezeka.
Ndio kama ulivyoona, unajua unapocheza na Kagera hapa ni timu moja nzuri, bonge la timu, sio kwamba timu labda ya kubeza beza. Ni timu moja nzuri sana. Na yote kwa yote, kwanza nashukuru sana wana Simba wote, tumezidi kuonyesha ule mshikamano wetu, tumezidi kupendana, ndo kama mnavyoona hapa. Sisi watu wa Simba ni watu wa mipira, nafikiri wenyewe wanajua. Sio kama jamaa zetu washaambiwa wale wengine wakacheza zile ngoma zetu za kizamani zile nini mkwaju ngoma si tokomile kwenye mpira waachane naye. Sisi huko tushatoka. Kwa hiyo sisi ndo Simba Sports kwa kweli tumeenjoy, tumefurahi kama unavyotuona kakaangu. Wiki nzima tunakula miwa ndo.
Sawa, ishu ya mwisho kwenye ubingwa tuseme mechi bado kila mtu aendelee kucheza au Yanga aendelee kujihakikishia kwamba tayari ni machampion?
Amna, wewe mwenyewe nafikiri umeona na timu nafikiri umeiona hii hapa. Target yetu sisi Simba ni kutetea ile kombe. Na sisi target yetu Simba ni kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo. Hilo ndo target yetu.
Na kibarua na Geita Gold.
Mara ya mwisho sisi kuchukua kombe mara 5 mfululizo tulikuwa tuna captain wetu mmoja alikuwa anaitwa Alu Mwitu. Kipindi kile gazeti la Mzalendo ile asubuhi tuliamka tukakuta mkono anafanya namna 5. Mara 5 mfululizo.
Hamsa.
Kwa yani mara 5 mfululizo. Kwa hiyo target yetu sisi ni kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo. Ndio hiyo akili yetu yote wana Simba na kila mwana Simba ile wanalijua. Tunamnalo ile kombe, tumeona utamu wake. Tunalijua, tumeona utamu wake. Wacha waone wenyewe kaka, watu waamini macho yao.
Mwananchi kwa asubiri.
Wenyewe wanajua. Kwa nafikiri kaka hawajui. Wenyewe wanajua kwamba Simba sisi target yetu ni nini. Wenyewe wanajua. Wenyewe wanajua. Mpaka hivi ninavyokuambia kuanzia kesho na kesho kutwa wanaanza kupigana bakora. Hata sasa hivi wataanza kama nilivyokuambia wiki iliyopita. Wewe sio Simba, wewe sio Simba. Wenyewe wataanza. Sasa hivi watakimbilia kwa mama. Mama yuko busy kaka. So umesikia huko Uganda na kwenda huko anazunguka tu katika kutengeneza nchi yetu kaka.
Bwana John Raphael Bocco ni kama amerudi. Goli amefunga, ili goli lake la pili. Unazungumziaje performance yake John Raphael Bocco?
Yule bado John Bocco pale bado mpaka ligi itakapokwisha ndo mtajua kama yule kweli ni John Bocco Adiba.
Walisema amepotea.
Captain wa kudu. Wamesema wao. Mimi siku zote siku nasema captain wetu ni John Bocco, nafikiri simeona wote.
Yeah.
Umeona? Ni captain ambaye ana nidhamu, anajua, captain ambaye kwa Tanzania sijai kuna captain mwenye discipline kama John Bocco Adebayo. Tanzania ushaona captain mrefu kama vile. Ukishakuwa tall ujue Mungu naye kuna vitu anavyokuongezea.
Mwamnyeto mbona toa wewe?
Wapi?
Mwamnyeto.
Kaka, nitake lazi bwana.
Sawa sawa, mchezo unaofuata ni Pamba. Cha mwisho, swala la mwisho kabisa, mnaenda kucheza mchezo wa Pamba kuvuka kucheza hatua ya nusu finali Azam Sports Federation Cup. Mtani wako anasema kusubiri kwa hamu sana mkacheza nusu finali.
Wao wenyewe wanaomba wajitoe wasikutane na Simba. Wenyewe wanaomba wajitoe wasikutane.
Wajitoe FA.
Wajitoe wasikutane na Simba. Sisi tayari tushamaliza mashindano yote, sasa hivi tuko kwenye mashindano ya hapa ndani.
Moto umewaka.
Kaka mkanye mwanao, sisi tunakuja, hatuna masiala hata kidogo. Tumejipanga, tunajiamini, hatuna masiala hata kidogo.
Asante, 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 asante.
Na ile wenyewe wanalijua, sio kwamba walijui. Leo hii nakwambia walali, leo hii walali. Sio kwa wanasema na mambo pointi sio 10 na ngapi, 10 na ngapi, 10 na ngapi. Hawaamini pointi 8 hizo hapo. Najua mimi Masudi Juma kule, Masudi Juma yule Dodoma Jiji, yule Masudi Juma.
Dodoma Jiji.
Kufungwa na Yanga yule, sijui. Yule. Kaka tupo hapa. Hatuamini. Sasa hivi watakimbilia kwa mama. Mama yuko busy. Waambie mama yuko busy.
Bize.
Yuko busy.
Anajenga nchi. Sio tena hivi maandamano mpaka Ikulu hakuna.
Bwana, cha mwisho umtumie salamu mtu mmoja.
Mimi sina cha kumtumia salamu mtu yote, sana sana tu naye tu rafiki yangu kipenzi ambaye alikuja hapa kusule meli yetu kubwa ile kafuata fuata magari, kafuata fuata baadhi ya magari yake.
Kubwa.
Yeye yuko Mtipesa Morogoro pale, anaitwa Hassan Namali, kipenzi mnyama mwenzangu huyo. Najua leo huko ana enjoy. Huyo jamaa hatari kakangu, hatari. Kaondoka na gari ya 40 unafahamu masiala.